Hapa Kenya ni msanii mgani humkubali kabisa lakini alitoka?
Msanii ambaye simkubali kabisa na ambaye alitoka ni
Eh, hujawahi penda kazi zake.
yeye penda kazi zake, Stivo Simple Boy.
Kwa nini?
Manake anaimba nyimbo zingine fani, lakini atasema anaimba vibaya, lakini pia ni talanta yake na hiyo ni uwezo wake imemfikisha hapo.
Mbona upendi muziki wa Steve?
Sipendi muziki wa Stivo Simple Boy kwa sababu yaani haina yani ile message kwa watu, haina message kwa wingi.
So ungepewa nafasi ya kumupata Steve ungemwambia nini?
Nikamwambia azidi tu hivyo bila yako hivyo, aimarike kidogo, aimarike kidogo ili aweze kufanya muziki yake ifike mbali, ifike international hivyo.
Eh. Eh. Aha. Hata kama upendi muziki wake yeye afanye tu bidii.
Afanye bidii, atie bidii, yani aongeze ladha katika muziki wake, angalau iwe na message kiasi.
Oh, unajaribu kusema muziki wa Stivo Simple Boy hauna message.
Hauna message, sioni message hapo mimi.
Sasa wewe ulikuwa unataka nyimbo zake aziandae kivipi?
Aziandae vizuri, yani au mtunzi hatari.
Aha. Ukipewa nafasi ya kufanya collab na Stivo Simple Boy utafanya?
Nitafanya tu sababu ameniita, nitafanya tu na yeye.
Si pia muziki wako pia utakosa maana.
Hautakosa maana sababu kuna vile tutasapotiana, tarekebishana kwa pale hivyo.
Aha. So unaamini wewe ukisupport Steve anaweza rekodi muziki wa maana?
Anza rekodi muziki wa maana.
Aha.
Yeah.
Ujumbe wako kwa mafans wako ambao wanakutazama.
Mimi ujumbe wangu ni muendelee kutusapoti. Kutoka Kakamega County, Ivan Krusha, na support pale IG, Facebook, YouTube Ivan Krusha. Hivyo hivyo tu tutasonga mbele, Kenya tutasonga mbele.
Okay.
Mimi yani, katika mziki usijione kinki. Kila mwanamuziki ana uwezo wake. Akijiita Rapper King, hata Khaligraph tunamuita kama Rapper King. Umeona? Yani ule ni uwezo wake, yeye anajiamini hivyo.
Wewe unamkubali Stivo Simple Boy?
Kwa kiwango chake namkubali.
Ni kitu gani ungeweza kumadvise kiweza kama unaweza pata nafasi?
Simple Boy atumie wakati wake mzuri, cause chance kuja mara moja inaweza mtoka time yoyote na ikampotea kabisa.
Yeah.
So atumie vizuri kwa uwezo alionao.
So far unachukuliaje muziki wa Stivo Simple Boy?
Muziki wa Stivo Simple Boy iko so funny, lakini kama wasanii tunasapotiana kwa maana ni talanta pia. Kulingana na uwezo na utunzi wake pia unaweza kidogo.
Ukipewa nafasi ya kukutana na yeye, ungeweza kutamani akufanyie nini?
Stivo Simple Boy, kwa hakika mimi ningetaka nifanye naye collab moja kali, kwa maana ni msanii maarufu katika sanaa ya mziki na alikuja katika njia tatanishi zaidi kutoka mazingira yasiyofahamika kabisa, na ndio tunamuona saa hii sasa hivi ni maarufu kabisa katika ulimwengu.
Hapa Kenya ni msanii mgani unamkubali?
Msanii ambaye namkubali, hey, kwa hakika ni vigumu kumpata nayemkubali, but wacha tuseme Willy Paul.
Aha.
Yeah.
Kitu gani kinafanya Willy Paul anakuvutia na si msanii mwingine?
Anajituma sana huyo kijana, anajituma sana, hata anaona ana uwezo hata wa kubishana na Wasafi. Yeah.
Wewe tofauti yako na Diamondplatnumz ni gani?
Tofauti yangu na mimi na Diamondplatnumz ni kuwa Diamond ana hela, mimi sina hela.
So wewe ukipata hela unaona unamshinda?
Kabisa, kwa maana maarifa ninayo, sanaa ya mziki, talanta ninayo, na naweza mziki mbaya sana.
Aha. Aha.
Yeah.
Hivi juzi Diamond ameweza kwenda kuperform Nigeria stage akawa amebebwa kwa jeneza.
Yeah.
Wewe kama msanii ulichukulia aje hiyo?
Mimi nachukulia ni pia ni njia moja ya uingizaji ya kuvutia mafans, yani mashabiki wako kabisa, kuwaweke wakoe waweke yani wafocus sana kwako kwa vitu unavyo unaenda fanya stage, kitu kaa hiyo yani.
Wewe unaweza lala kwa jeneza ukienda kuperform?
Yeah, kama ni njia ya kushow off basi ni vyema nitumie hiyo njia basi nitoke. Kama nitafanya wengi wafurahie, vyema nitumie hiyo njia.
Juzi juzi tumekuwa na beef kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya. Wanasema Kenya hakuna talanta. Wewe ni msanii, maoni yako ni gani?
Maoni yangu ilikuwa kila msanii ana Ana uwezo wake muziki, na kila msanii ana talanta yake, anaitumia vizuri. Yeah.
So wewe unakubaliana kama kwamba Kenya hakuna talanta?
Kenya sijakubaliana na hiyo, kwa maana tumeona wasanii wengi, Willy Paul, Otile Brown. Tumeona wasanii wengi hapa nchini Kenya ambao wanafanya vizuri kwenye muziki yao.
Tanzania unamkubali nani?
Tanzania mimi namkubali sana Mbosso Khan, ambaye tena ni mentor wangu.
Aha. Aha. Inasemekana Wakenya wanasema Tanzania kuna talanta. Iweje unakubali msanii wa Tanzania?
Mimi nakubali kwa sababu wote yani si ni kuna vile sielewi, lakini ni talanta pia tu, ni talanta tu.
Okay. So wewe kama msanii ni kitu gani umeweza kuachieve ama kunufaika nacho kwa muziki kufikia sasa hivi?
Kufika sasa hivi hakuna kitu nimenufaika na muziki, ila bado najitia moyo. Sijakufa moyo bado. Natumai huenda siku moja nitakuja kupata manufaa baadaye.
Kuna siku moja unaweza amua kwamba uachane na muziki kwa sababu hailipi.
Haipo siku, sidhani kama itawahi tokea kuachana na muziki sasa hivi.
Wewe uko na muziki kwa gharama zote.
Na muziki kwa gharama yote, naweza fanya chochote kile.
Kuna msanii mdogo kutokea Tanzania ametoa nyimbo tatu na ameweza kutoka. Wewe so far uko na nyimbo ngapi?
Mimi so far nina ngoma, nina wimbo tano.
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 Kipi kimekuzuia kutoka kama yule kijana ambaye anaitwa Founder TZ?
Sasa kitu ambacho kimenizuia mimi kutoka ni hela. Hela tu ndio imenizuia kutoka. Lakini nikipata hela kutoka tunatoka.
Founder TZ pia yeye hana hela. Muziki wake alichangiwa na akaenda kurekodi. Producer wake aliweza kujitolea kumfanyia kazi bure, director hivyo hivyo. Hadi juzi ndo amepewa msaada wa mavazi na mahali pa kuishi.
Sasa hiyo labda inafanyika tu kwa nchini kwao, lakini hapa nchini Kenya ni ngumu sana kupata msaidizi yote yule ambaye anaweza kusaidia.
Marketing yake ya muziki wako ikoje?
Marketing ya muziki yangu iko chini sana, hadi sijatoa video hadi moja, video hadi moja.
Sababu?
Sababu ni kukosa hela tu.
Hela za kufanya audio unatoa wapi? Mbona ushinde za video?
Kuna gharama ile ya video, ya kutoa video na kiwango fulani. Yaani ya kutoa audio ni pesa nyingi, ni pesa kidogo sana kushinda ile ya video. Hiyo unaweza pata rahisi.
So wewe ni kitu gani ungeweza kukitamani kukifanya kwa muziki na hujaipata nafasi?
Mimi ningetamani sana kuperform katika kundi la watu. Nende kuburudisha watu, kutumbuiza pale.
Hujaipata nafasi ya kuperform?
Sijaipata nafasi ya kuperform, sijaitwa kwenye show yoyote. Lakini natumai siku moja nitaitwa.
Familia yako ina support muziki wako?
Familia yangu ina support. Ina support vilivyo.
Wanipate YouTube kama Micky Ray Dizo. Warudi FB kuna tena Micky Ray Dizo. Yaani kote kote ni Micky Ray Dizo.
So far ni kitu gani kidogo tu swali la mwisho, ni kitu gani kinafanya unaona ni kama huna uwezo wa muziki mpaka umesema ukipata Steve unaweza toka?
Yaani kwa hakika mimi naona kifedha ndo niko chini kabisa. Kifedha. Yaani zile hela za kusupport muziki wangu ndo sina.
Aha. Sawa sawa, sisi tumeshukuru kwa muda wako.
Asante.
Tungependa tupee akapela ukimaliza show.
Akapela.
Yeah man.
Ah, twende basi hivi. Pindi napokuna kichwa swali laja, maisha mwafaka yepi wenzangu kwenye dunia? We, swala balaga hilo. Napozidi kuwazua ndipo jibu lakosekana. Wapo wengi wajiua kuondoka duniani.
Najuta kulijua pendo, mshahara wake kulialia, ashabadili na mienendo, ashachoka kuvumilia. Tafanya nini mie kibogoyo, meno sina kutafunia, na najaribu sana kujisaulisha, ila moyo unakataa. Kubadili wapenzi ni mfumo wa maisha, nimesadikwe mama, eti wangu moyo nilokupa umerudisha, ai nashangaa.
Yeah man, asante, tupatane wakati ujao.
Karibu sana.